Mradi wetu huu ulikuwa ni uchechemuzi wa sera ya elimu 2006 ambao tulianza kwa mkutano wa uzinduzi. Ndio shughuli yetu ambayo tulifanya mwanzo, ambao mkutano huu ulijumuisha viongozi wa serikali na private sector, ambapo kwa serikali tuliwashirikisha watu kutoka wilayani, kutoka Wizara ya Elimu, kutoka katika maskuli, lakini wale ambao wamo skulini na wale ambao walishastaafu, lakini pia kutoka kwenye NGO, pia katika kamati za skuli tulikuwa nao, waandishi wa habari na ofisi ya mrajisi wa NGO pia tulikuwa nao. Kwa hivyo na lengo ilikuwa ni kuweza kuwataarifu, jamani, tuna mradi huu na malengo yake ni haya na shughuli zetu ni hizi. Tulizisema kama hivi ili iweze kujulikana, sababu haitakikani iwe siri, kila kitu kiweko wazi, watu wafahamu. Na baada ya kumaliza mkutano wetu huo, shughuli yetu nyingine ambayo iliendelea ilikuwa ni tulitafuta mtaalamu mwelekezi, na hii tulimchukua kutoka Wizara ya Elimu, nafikiri Adam mwamjua, ili kuweza kutufanyia angalau survey fupi kujua hali halisi ya sera ya elimu kwa wadau tofauti tofauti. Na baada ya kushamaliza kazi yake ile, akawa nao rasimu, japo ni kitu kidogo, lakini angalau cha kuanzia, ambacho hicho ndicho ambacho alikuja kiwasilisha katika mikutano yetu katika shughuli za mwanzo zile, ikiwemo mkutano wetu wa mwanzo wa kupata wa mwanzo ulikuwa ni tulifanya na watendaji wa Wizara ya Elimu. Baada ya kushakusanya zile, tulifanya mkutano na watendaji wa Wizara ya Elimu ambayo alipresent, na baadaye watu wakatoa maoni yao mengi. Sasa alitoa takwimu, kwa sababu hapa sitayatoa yale yote ambayo ni matukio yalitoka muda huo, lakini tuna majumuisho baadaye tutasema yale ambayo kwa jumla yote ndio yaliyo tulio ya ratibu. Na baada ya mkutano huo na wataalamu na watendaji kutoka Wizara ya Elimu, tukafanya mkutano sasa, mkutano ambao tulichukua maoni sasa kwa wilaya 4. Nyuma tulifanya wilaya 2 mkoani na Chake Chake, lakini mara hii tumefanya wilaya Micheweni na wilaya ya Wete kupata maoni ya wadau kuhusiana na sera elimu, wapi sera wanahisi kidogo haijaenda vizuri, wapi iko vizuri, na ushauri wao wakatoa kwa mujibu wa maono yao. Lakini hatukumalizia tu mikutano hiyo, lakini tulifanya na vipindi vya radio katika redio jamii, tukafanya Micheweni, tukafanya mkoani, tukatumia Zenji FM. Na mkutano hii ilikuwa na mada mbili kubwa. Kuna ile ambayo ilikuwa ni kuhamasisha, ili tuhamasishe ili jamii na wadau washiriki katika michakato hii ya kisera, mbali kuachilia mbali hii sera ya Wizara ya Elimu, lakini kuna sera nyingi ambazo zinafanywa na wadau, watu hawajui kunaendelea nini, na hata akiambiwa sera pengine haijui sera ni nini, jamaa sera ni kitu gani hajui, lakini kikija kikitekelezwa athari ni kwa huyo jamii ndio yeye itakayoathiri. Kama miongozo iliyowekwa sio sahihi, basi yeye ndio jamii inayoathirika. Kwa hivyo mada moja ilikuwa ni hiyo, lakini ya pili ilikuwa ni kutoa changamoto na mafanikio ya sera katika vipindi vyetu wote tumefanya changamoto na mafanikio na kitu gani kifanyike, ushauri kwa watu katika vipindi vya redio. Kwa hivyo tulifanya, na bahati kuna watu walipiga simu, kuna watu walituma message pale wakauliza, kuna watu ambao hawakupiga lakini tutarajia walisikiliza, lakini hakupata muda huo wa kupiga. Kwa hivyo tulijaribu kujibu tuliulizwa, mengine ilikuwa kidogo yana changamoto, lakini kwa ufupi kiujumla tuliweza kwenda katika hali kama hiyo. Alafu tulifanya mafunzo ya TOT. Tulikuwa tulichagua vijana 10 na ambao lengo letu mafunzo haya ilikuwa kuwafundisha wao jinsi ya kuichambua sera. Tulichagua Tulitafuta mtaalamu kutoka tume ya mipango, ndugu Ali, kwa sababu ni mtu wa sera, kashafanya sana mambo ya sera yale, akaja akafundisha namna gani kwanza sera ni nini, vipi unaichambua sera kujua kama iko vizuri au haiko vizuri, utajuaje we uingie, kwa sababu mara nyingine unaweza kwenda katika mikutano ukakutia umepewa document la sera fika hivi, wewe umekuja leo, washakuja watu kutoka Unguja, kila mtu agaiwa hivyo hivyo hapo penye meza. Sasa vipi utaweza kujua kama hili lina haliko vizuri, hujua uanzie wapi umalizie wapi? Hatima yake pale mtasaini muondoke, hamna mchokifanya. Lakini sasa watu wenye wataalamu wale wa sera, basi yeye akichukua tu ile anajua mimi nianzie wapi, wapi nitakuta, kama sikukuta kipengele fulani, basi hapa anajua itakuwa tayari mimi hapa hajakaa vizuri kwenye sera. Kwa hivyo walifundishwa wale, na lengo letu ilikuwa wafundishwe, halafu wao waweze kuwasaidia watu kutambua, kuweza kutambua namna ya kuchambua, wawasaidie kidogo kidogo, kwa sababu mtu mwenye uelewa anaweza kushawishi watu wakashiriki mambo mengine. Kwa hiyo tulifanya hiyo mafunzo ya siku mbili, jinsi namna gani sera inachambuliwa na inafanya na namna gani maoni yanatolewa. Lakini baadaye tukawa na kongamano. Kongamano hili tulifanya moja kusini kwa wilaya mbili na moja tukafanya kaskazini kwa wilaya mbili, na lengo ilikuwa ni kuona kwa namna kiasi namna gani hii sera ya Wizara ya Elimu ya 2006 imeweza kutatua changamoto zile za watu wenye ulemavu. Au tukisema watu wengine wanasema makundi maalum, lakini watu wenye ulemavu, kwa sababu tuna changamoto nyingi. Kuna mambo ya miundombinu, kuna mambo ya hao wakufunzi wa kufundisha, wenye uwezo wa kuwafundisha watu wale. Wanaojua watu wenye ulemavu wako kwa aina nyingi. Kuna wengine sisi hawaoni, kuna wengine hawasikii, wengine wana viungo kila. Kwa hivyo sasa lengo tuone sasa imesaidia vipi hawa. Kwa hivyo hiyo bahati nzuri katika mikutano hii, kongamano hizi tuliwaalika watu wenye ulemavu wengi ili wao ndio wadau wakubwa waweze kutoa mchango katika. Lakini baadaye tukafanya mkutano na utendaji wa Wizara ya Elimu. Sasa baada ya kushapata yote hayo, kushaya yaratibu vizuri, tukafanya mkutano na Wizara ya Elimu kuweza kutoa mrejesho yale mambo yote tuliyokuwa tumefanya. Na pamoja na kwamba sisi tuliona tayari yashakamilika, lakini wizara kama wizara, bahati nzuri sio na afisa mdhamini alikuwepo, kuna mambo ambayo alisema haya hali ya kufanyia marekebisho, kwa sababu alisema haya kwenye sera inasema hivi, serikali sera yake ya kitaifa, kama mfano mambo yale ya malipo ya skuli yale, serikali inasema elimu bila malipo. Sasa ukisema wengine wakasema hapa jamani, hebu tuelezwe rasmi tujue wazee michango yetu ni ipi. Kwa hiyo itakuwa kama maji contradict kidogo, huku tunasema mauliza mambo kama yale madogo madogo, ikabidi yakawekwa vizuri. Sasa baada ya yale mambo kuwekwa vizuri, ambayo tuliratibu, ndio haya ambayo yapo hapa leo, tutazungumza hapa, na katika shughuli zetu tulimalizia hapa.